Naam, kabla tuweze kumalizia pale, mpendwa msikilizaji, ni wakati pate kujua mambo vipi katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu pale. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la kule Bomet, eneo la Silibwet kule Bomet, ambapo kule Silibwet kuna mwanasiasa mmoja chipukizi eneo hili alisikika akimzushia barubaru mmoja alipokosa wafuasi wa kumshangilia licha ya kumpa pesa za kuandaa shughuli hiyo. Duru zasema kwamba kulikuwa na hafla kubwa ya kisiasa eneo hili, na limbukeni huyo akampa hela barobaro huyo awagawie wengine ili wawe tayari kupiga nduru na kurukaruka wakimshangilia kwa vifijo na nderemo nafasi yake ya kuongea ikiwadia. Lakini basi jambo hilo halikufanyika. Kwambia wanasiasa, yani walipa mtu ndio akupigia vigelegele na fijo na kadhalika, ndio watu waone uko maarufu. Yalifanyika wapi? Kule Silibwet. Hata mimi ningepewa, kuna uwezekano okay, acha niachie hapo. Haya, anyway, mimi si mwanasiasa. Nikatoka kule basi nikavuka milima mabonde nikafika katika eneo la Kabati kule Murang'a. Na kule Murang'a Kabati anasemekana kwamba kuna pasta mmoja wa kanisa moja la eneo hili aliona siku ndefu baada ya waumini wa kanisa lake kudinda kuhudhuria harusi ya mwanawe. Iliripotiwa kuwa waumini waliudhika sana baada ya pasta kuwazomea hadharani wale waliokataa kutoa mchango kwa maandalizi ya harusi ya mwanawe. Yaani wewe pasta unazomea kanisa, si right. Unajua mtu kusaidia kwa harusi na kadhalika ni kwa hiari. Ukienda kama kitu kama fungu la 10 ni amri imetolewa kwa Biblia, naam inabidi watu. Lakini kusaidia mtoto wako kufanya harusi, mchango, harusi hata si lazima afanye na watu 100, watu 1000, hapana. Harusi anaweza fanya na watu 10, watu 15 na ishe hivyo. Kwa hiyo basi mbona aliwazomea? Alipowazomea wakamwambia mchungaji, utajua hujui. Sasa sijui uhusiano kati ya washirika hao na mchungaji wao, maana walikataa kwenda kwa harusi. Chakula kikapikwa, kililiwa na nani? Nimeachia hapo. Yalifanyika wapi? Kabati kule Kafati, Kafati kule Murang'a. Nimalizie katika eneo la Njoro Nakuru, ambapo basi kalameni mmoja hapa aliingiwa na wasiwasi shemeji yake mtarajiwa alipotishia ama tisha kumtafutia dadake mwanaume mwingine akimlaumu kwa kudinda kumtambulisha dem kwa wazazi wake. Duru zinasema kwamba jamaa huyo alichemka akidai jamaa alikuwa akimdhalilisha dadake. Yaani mnapoenda mahali unakosa kuintroduce yule ambaye ni mke wako to be. Kwa hivyo kakake huyo mke wake to be akamwambia, hapa naona kuchezwa shere hapa. Naona kuna mchezo hapa. Huyu mtu ni kama hakupendi. Kwa hivyo chenye nitafanya, kwa sababu jamani kama nakuchezea mimi nitakutafutia mume ambaye atakupenda. Kwa hivyo jamani kama hakupendi. Mama akaingilia. Wana wenyewe. Sasa sijui angalikuwa ni wewe huyu dada, utakubali ndugu yako aingilie? Na je, angalikuwa ni wewe huyu mwanaume ungefanya? Haya basi ndio hayo katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, unapozidi kutafakari zaidi nakwambia ulimwengu una mambo. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel hii. Tafuta hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weke password yako, alafu kando tu hapa kuna neno kuna kale kaalama ka kengele, notification bell. Click your notification bell ndio kuwe alerted every other time tunapoweka chochote kwenye mtandao huu wa YouTube. Mungu akutende wema. Huyo hapa ni Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Lipi lilikubamba zaidi hapo? Semezana nami, nipe thumbs up, like, weka comment yako, like, subscribe, click notification bell, then share ujumbe huu. God bless you.